Na yakaainishwa mambo 11. Kama ni ndoa basi ikageuka kwa ndoana. Kuanzia 11 kwanza mwaka ule ile pale pale hata hatujakaa vizuri, likaongezwa tena jingine na jingine na jingine, yakapanda mpaka sasa hivi hata hatujui mangapi. Mimi nakwambia muite mtu yoyote hapa muulize mambo ya muungano mangapi, wallahi hayajui, atakubabaisha tu. Ni tena maana kile chungu kimejaa mpaka amefurika, mengine anaingia motoni. Kwa hivyo la kwanza hilo kwamba tuliingia tuna mambo machache tuyaendeshe kwa pamoja. Sasa huyo hakujua kula na kipofu, kaanza kutushika mkono, katukata vidole, katukata mkono wa pili, Almuradi sasa hata hatujui sisi wenyewe katubakisha wapi. Lakini hata yale machache, manake hayo machache yaliyobakia pia tuna haki zetu kwenye muungano huu. Tuna mapesa chungu nzima kutokana na mapato ya muungano. Binafsi yangu nilikuwa mjumbe wa tume ya pamoja ya fedha kuchunguza haki za kila upande ndani ya muungano, na mimi naweza kuwathibitishia kama pesa zile tutalipwa, tunazidai tokea 84, ikaundwa chombo hicho cha kuchunguza mwaka 96, chombo hicho kikapeleka mapendekezo kila upande una haki gani mwaka 2006, mpaka leo hakuna liloamuliwa. Nani wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe, chama hicho hicho wanabadilishana, haijaamuliwa. Na kama itaamuliwa, wallahi kila mtu humu ndani atapata bilioni 1 shilingi, na nyingine zitabakia tena hizi pamoja na walioko nje na wanaopita njiani. Tutaita bwana, njoo, kuna bilioni yako moja hapa. Ni pesa nyingi. Alikuwa anasema si kweli, asimame popote pale ajifute, kwa sababu mnayajua. Na ndio mengine haya nakutia hasira, unasema hao wenzangu vipi, wanajadi gani? Ndio hiyo ya vunja jungu. Maana vunja jungu tunasema Mungu kampa mtihani, badala akili kukaa kichwani, ule mshipa mkubwa akili umo tumboni. Kwa hivyo maamuzi yake yanategemea tumbo liko hali gani. Likiwa lina njaa utamsikia anavyolalamika, mzalendo nini, mpambanaji kama yeye hakuna, nitiwe tu tonge moja, utamsikia kimya, kwa sababu akili imo tumboni. Ndio mtihani Mungu alompa vunja jungu. Anakata kichwa akauliwa, wallahi hana habari, kwa kitu kidogo tu. Sasa sio hilo tu, lakini tumeona na mengine na mengine. Mwisho wa siku hata hii nchi yenyewe juhudi za kuichukua na nchi yenyewe ziko za wazi kabisa, kwa sababu mtu anapokuja sasa akataka kukata kumega kipande chako cha ardhi, na wewe mwenyewe umenyamaza kimya, unajifanya huyaoni, unajitia hamnazo. Lakini kuna kisiwa pale Unguja kinaitwa Fungu Baraka. Kisiwa kile ni cha Zanzibar, at least ile kwa rasmi tu kuanzia 1898 tarehe 19 Oktoba kilipotangazwa rasmi. Jamani, sio 1900 nikasema juzi, 1898 tarehe 19 Oktoba. Lakini ilipokuja fitna hii ya mafuta, wenzetu wakasema, wakaona, wakasikia, wakaambiwa kwamba hapa bwana, mbona pananukia mafuta. Kwanza wakapakata, wakampa kampuni moja ya Kifaransa. Baadaye wakarudi huku kwetu, wakatuambia tunajua nyinyi kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, Mizengo Pinda huyo, paragrafu 2 tu, kwa mujibu wa kumbukumbu zetu hichi kisiwa mbona ni cha huku kwetu. Hayo yametokea, hakuna aliyelalamika, pamoja na kuwapelekea ushahidi. Kazi hiyo nimeifanya Mimi mwenyewe kukusanya ushahidi, barua ile aliyoandikiwa Sultani tarehe hiyo 19 Oktoba nimeikuta ikiwa vile vile original, Mungu kaiweka tokea ilipoandikwa. Hebu fikiria barua ya miaka hiyo mpaka leo unakwenda kuikuta kama ilivyo, kama sanda ya walii iko vile vile, lakini wenzetu hawashtuki na mengine na mengine na mengine. Sasa sisi tokea walipoanza wazee waliyaona haya, wakasema jamani, haiwezekani. Sasa hivi ndio hujulikani hata hapa Zanzibar kwenye hujulikani kama wewe ni mkazi au msikazi, maana kitambulisho naambiwa ni cha Mzanzibari mkazi. Maana mengine tunafanya sisi wenyewe. Hasa unajiuliza hao wengine wana matatizo gani? Kwa hivyo tulicho dhamira yetu inayotuunganisha ya kwanza kabisa, na naomba hii tusisahau, kwa sababu hili ni la msingi. Ikisha nchi kwamba haipo, tutakuwa nani? Tutakwenda wapi? Kwa hivyo dhamira yetu ya kwanza ni kugombea haki za nchi yetu ambazo ni halali kwa mujibu tulivyokubaliana. Haki hizi za kinchi. Katika hilo jamani, kwa mimi ni moja lililonileta huku, kwa sababu na ndio lilonifanya nikubali, kwa sababu huku ndio nimeona kuna watu wanaojua tuna safari ya kuelekea wapi, ndio wazururaji. Na huku ndio nilipoona kama kweli kuna wenzetu, kuna wazee wetu ambao wana dhamira ya dhati ya kupigania jambo hili, na hii kwa sababu ni haki yetu, na tunapoijua, kwa sababu tunaijua, tuna wajibu wa kuipigania, kwa sababu ni haki yetu, ni haki ya watoto wetu, ni haki ya wajukuu zetu, ni haki ya vizazi vijavyo vya Zanzibar. Tukilegea sisi tunaijua, hatukuipigania. Jamani, kupigania haki ni ibada. Tutakuwa tumevunja wajibu wetu wa msingi, na tutakuja kuulizwa na watoto wetu, naamini hata huko mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza. Maana akatwambia kwenye Qur'ani kwamba wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum bihi. Ukisema usiseme ukajitia hamnazo wakati unalijua hili ni la haki, Mungu atashasema atakuwajibisha. Atakuwajibisha. Kwa hivyo hili ni la wajibu. Kwa hivyo naomba katika hili tusilisahau na tusione kwamba kila hili litupe nguvu zaidi kwamba tuko katika jambo la haki, tuko katika jambo la wajibu, tuko katika